Mke wake huwaga anamtikisa tikisa tu katika hali ya mapenzi.
Jamani, kachukua sumu ya panya anaimimina kwenye kikombe, unamshuhudia.
Kwa alijua utani. Sasa anasema mimi sijajua kama ni sumu ya panya, na ndio maana nilikuwa namrekodi.
Lakini basi ana mtihani sana yule kaka.
Wengine wana roho ngumu Dida.
Ana roho, yeye ni kabila gani yule kwani?
Si wa Kenya wale.
Yule kaka Mkenya kweli yule?
Wa Kenya wale. Sio mbongo.
Mbona ana roho ngumu yule kaka wewe Juma? Yule kaka ana roho ngumu.
Dida, leo hii sasa hivi labda tushazoeshana. Ukiniuzi, mimi nitakuja kujiua kwa ajili yako. Kila siku ndo msemo huo. Sasa siku unaosema najiua kwa ajili yako, labda umenifumania na message, umenielewa vizuri, labda umenifumania. Kwa hiyo ule siku ambayo nataka kujiua, mimi najua wewe unaita utani. Kumbe ndo unaenda kudaji kweli, unaenda kujiua kweli. Mimi nimekaa tena, haya jiue sasa. Jiue, unamrekodi sasa kama utani. Jiue, kumbe mwenzio ndo ana mimi na gida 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 cha. Shughuli imeisha.
Lakini wakati anamuona kashakunywa anatoka povu mpaka anagaragara chini.
Si ndio maana kabisa dada yetu maziwa.
Kwa nini asimchukulie yale maziwa akamng'ang'aniza akampa au akamkimbiza hospitali Juma?
Sumu zinatofautiana, zina grade Dida.
Sumu zina gredi gani?
Zingine zina haraka haraka.
Unamuona mwanamke wako anatoa povu na kuna kitu kanywa, uweze hata ukasema ubinadamu kwanza. Hebu lete maziwa, ni unamwambia dada mpe maziwa.